Mange ni moja kati ya ma public figure ambao wanajihusisha sana na vitu vya mitandao, yani ma social network huko wanaataki watu, yani ni shida sana, huwa wanagusa sana maisha ya watu. Inawezekana ikawa kwa ubaya. Wewe ni moja kati ya wahanga ambao wamekutana na zuruba ya maneno ya Mange. Imekuasili vipi na unahisi Mange ni mtu wa aina gani kwenye maisha ya mastaa wengi wa Tanzania, na amekuwa hasa akigusa Bongo Movie, yani Bongo Movie anadili nao sana yani. So unamzungumziaje Mange?
Unajua hata shetani alilaaniwa kwa Mungu kwa sababu alienda tofauti.
Mm.
Maana Mungu kampa laana shetani, na ukifuata shetani unaonekana na wewe una laana vile vile, unaelewa?
Kabisa.
Kwa hiyo Mange ni shetani, mimi naweza kusema, kwa sababu shetani huwa hachoki kufanya vitu vibaya, huwa hajali kumuumiza mtu, maana ndio desturi yake.
Maana ni desturi yake. Mm.
Mange ni shetani na ni shetani hasa tena shetani mkubwa kuliko hata shetani tunayemjua. Manake la kama angelikuwa na ubinadamu kabisa, ana ushetani, basi kuna vitu asingevifanya, hususani vya kumdhalilisha mtu yuko utupu, anafanyiwa vitu vya ajabu, unaviposti kwa maana unavifurahia, unaviweka kwenye sijui app yako, unavisapoti na kuvifurahia, unaona kawaida, aliyekuwa anayedhalilishwa ni mwanamke mwenzio, halafu hapo hapo unajiita wewe ni mwandishi wa habari.
Mm. Unavisupport.
Mwandishi wa habari yupi ambaye anavuka kiwango namna hii? Kwa hiyo ni shetani, hayuko kwenye uandishi wa habari wala kwenye nini, ni shetani anayetafuta hela kwa njia za kishetani ya. Lakini sisemi kwamba yeye labda anaangalia tu ana Bongo Movie, anaangalia kweli, anatuangalia Bongo Movie kwa sababu tuna maslahi na yeye.
Mm.
Kwa hiyo sisi ndio tunampa mshahara. Kwa hiyo akiacha kutukana Bongo Movie mshahara apate.
Mjela
Maya aendelee tu, atafute na mengine mengine, afufue makaburi ya kila aina atoe. Maana akiacha, dada yangu, ukiacha upate mshahara, endelea tu kututukana. Ila wewe ni sawasawa na shetani, yani yule shetani yule alomshinda Mungu, basi wewe mama yake. Of course, kwa sababu wewe una mwanamke, una maumbile ya kike, unadiriki kuangalia maumbile ya mwenzako jinsi yalivyodhalilishwa, alafu unayaweka hadharani waone na wengine.
dunia ione.
Yaani kwamba husisimki hata kidogo kuona mwanamke mwenzako yuko vile. Au mtu unajua kabisa anaumwa na yuko hospitali, unadiriki kushusha mikono yako ukaandika maneno mabaya bila kuchukua hata dakika moja kufikiria, hivi kwa mfano huyu mtu kweli ndo anaumwa, kweli yuko hospitali na anaona hivi vitu ninavyoviandika, anajisikiaje? Sasa mimi naweza kumuita kweli ni mtu huyo? Ni shetani. Kwangu mimi nilisamehe, nikaona nashindana na shetani ambaye hata sioni mbuyu wake uko wapi.
Mm.
Kwa hiyo nitakuwa mimi najisononesha, najikera, najinyima raha kwa sababu ya shetani mmoja tu. Kwa hiyo cha msingi nikasamehe kuhusu yeye, na nilisema na niliandika kwamba mimi nimemsamehe, kwa sababu kumsamehe kwangu mimi hakutomfanya aepuke adhabu za watu wengine.
Mm.
Adhabu zake ziko pale pale na laana zake za watu wengine bado atazipata vile vile, ila mimi kama mimi nilimsamehe, na wala kumsamehe kwangu hakutofanya labda nisiongee kitu ambacho anakifanya vibaya.
Mm. Mm. Mm.
Nitaongea kama ushauri, nitaongea kwa kumshawishi, yani at least ajaribu kupunguza vitu vingine, aingie kidogo kwenye ubinadamu, kwa sababu kila analolifanya kuna watu waliwafurahishi na kuna watu wanaweka visasi, kuna watu wanalaani, kuna watu wanasali usiku wa manane wanamuombea, na kuna watu pengine wanapanga hadi mauaji.
Mm.
Jinsi gani mtu anaona bora hata nitoe gharama zangu hapa nimfuate huko huko Marekani huko nikamtie risasi. Umeelewa? Maana unaweza kuongea kitu kimoja, kumbe kile kitu kinaenda kumharibia mtu maisha yake yote. Hususani mimi leo watu wananiataki wakati nahitaji dua zao waniombee ili nilipwe hela na Wachina, lakini wananiataki. Nani alisababisha? Ni yeye ndio alioniandika kwenye mitandao.
Man. Point.
Umenielewa?